Saa ngapi kwako?
Siendi, nalala hapa hapa.
Ulale hapo kwani? Wewe si mke wa mtu umeolewa wewe.
Wewe na hebu tupishege mke wa mtu kitu gani? Huyu si ana kwao. Kwa hiyo akikaa hapa si kwao kwangu kuna shida gani?
Wewe huyu kaolewa huyu, usijisahaulishe. Si ana ndoa yake huyu. Analalaje hapa?
Basi nichanganye kwa ndoa gani? Sijakula hata mia mimi hapo unavyoniona. Ah. Wewe leo umechukua hela bwanako. Ukienda kwa na kukongota mwenzio. Anaenda kakudunde.
Ndio maana nimesema siendi, nitaenda kesho mpaka hasira zake zitakapopungua.
Mashavu huwezi kulala hapa. Baba! We baba we! Mashavu kaolewa alafu anang'ania hata kulala hapa.
Jamani.
Umbea tu mke wa mtu. Inakuhusu nini? Baba mwenyewe dhambi zake kibao hapa. Yeye katengana na mkewe bila talaka. Sio dhambi hizo. Hebu tupisheni bwana.
Astaghfirullah, wewe siwa. Wewe maneno hayo unamwambia babako.
Kwa hiyo unasemaje mpaka sasa hivi? Eh? Alafu usijiteke domodomo. Utaka nyang'anya kopo chako cha hela hicho.
Subutu. Hey, kaa sijawa nyakanga wako saizi uje kupola hiki. Una wazimu nini? Hivi nyi kwa nini watu humu ndani jamani? Mtu mkimuona mtu anajikwamua kibiashara, basi roho zinawauma.
Lo, una haya mtu mzima kisheti wewe. Kwa hiyo nakaa umepata sana, si ndio? Kwa hiyo TV alinunua Chiku, si ndio? Atoe hela umeme sasa.
Hilo nalo neno.
Kama kuna mwanamke kweli alokamilika, aje kuchukua ili kopo. Aje hapa. Nimuone mtu aje kuchukua. Haya.
Unatudisha makona leo.
Njoo.
Mwadau unamiliki visenti unashika makona.